Ambayo hayatanifikisha kutimiza ndoto zangu siyataki. Nikaambiwa nina maringo. Kuna yeyote hapa amewahi ambiwa na maringo? Kama hujaiambiwa una maringo, una shida katika maisha yako. Wacha nikuambie ukweli, kama hujaiambiwa na mtu una maringo, wewe ni yule ambaye ukiambiwa nipe unasema haya basi shika. Ukiambiwa twende unasema haya basi twende. Ukiambiwa tufanye hivi, haya basi tufanye. Lakini ukiwa una msimamo, ukiwa una msingi, lazima kuna watu ambao watakubunia maneno na majina. Lakini kwa sababu unajua unachokitafuta na unachokifuata, hautapeana, yapa yale maneno uzito mwingi wa kukurudisha nyuma. Tuko pamoja? Kwa hivyo vijana, rafiki zangu na ndugu zangu, na wasihi, mafundisho tunayoyapata hapa sio kwamba ni ya muhimu sana, lakini yanaweza yakaokoa maisha yetu. Sio kwamba mafundisho hayo ndiyo sana yatakayookoa maisha yetu, lakini maamuzi tutakayoyachukua kutokana na hayo mafundisho au kuyatimiza hayo mafundisho. Kwa sababu kusikiza ni jambo moja, kufanya ni jambo tofauti. Na hapo ndio kwenye mtihani. Na wasihi, na waomba, tutilie maanani tunayojifunza leo hii. Tuondoke hapa tukiwa tumefanya kauli ya kubadilisha maisha yetu, kutafuta kesho yetu yenye baraka. Kuna wakati tukiwa shuleni tulikuwa tunaambiwa someni. Yaani wakati huu ukiwa kijana kazi yako ni kusoma. Mambo ya mahusiano kwanza yaache. Kuna wakati utafika ukiwa ofisini wasichana wakuandikia barua ya kuomba uwaoe. Yaani ombi la ndoa ama ombi la nini? Kwamba wataandika barua wakuombe kwamba uwaoe, kwa sababu wakikuangalia maisha yako yana mwanga, maisha yako yana sababu. Yaani maisha yako ni maisha ya kujivunia. Wanakuangalia wanaona huyu jamaa anajielewa. Lakini mwingine unaenda unatongoza msichana anakuangalia anashindwa, sasa wewe maisha yako yenyewe huyaelewi, ya kwangu utayaelewaje uweze kuyatimiza ndoto zangu? Tutaanza wapi tufike wapi?
Wewe umejuaje?
Nimejuaje? Mimi kabla sijaingia seminari nilisoma hadi chuoni. Kwa hivyo mambo ya maisha niliyafahamu. Na nilikuwa chuoni kwa sababu nilijaribu kukataana na haya mambo kwamba sikurudi shule kwenda kuwa padri. Nilirudi kutafutia familia yangu kesho yenye manufaa na ubora. Au hata wasichana, siku zimepita ambao wasichana walikuwa wanasema kwamba tunasomewa. Unajua wakati wetu, mimi sio mdogo vile mnavyoniona. Ule wakati wetu tukikua, wasichana tulikuwa tunakaa nao darasani wanasema ha, hata nisiposoma wananisomea. Kina nani hao? Wavulana, wanaume. Kwamba msichana kazi yake huo wakati tulijua kwamba bora umalize upate mwanaume akuweke nyumbani, umpikie, umzalie na ukuze familia. Lakini mambo yamebadilika. Sasa hivi ni maisha ya kila mtu anajitafutia. Ukiwa mwanamke ujisimamie katika maisha, na ndio maana siku hizi wanawake wamejisimamia wakasema hata sisi tuna haki za kutetea. Sasa hivi ukiwa na elimu ya kwako, ukiwa na kazi ya kwako, ukiwa na viela vya kwako, mwanaume hata kutumia vile ambavyo anavyotaka. Lakini ukiwa bure tu hivi ndee, Ukiwa hivi ndee, mwanaume atakutumia anavyotaka, kwa sababu uondoke uende wapi? Hauna kesho wala jana, hauna mchana wala jioni, maisha yako ni usiku tu. Kwa hivyo anasema huyu twende mbele twende nyuma, hatakaa, kwa sababu ataondoka hapa aende wapi? Kwao nyumbani hawana hata chakula. Lakini ukitafuta maisha ya kwako na ukajipa cha kwako, watu watakuheshimu. Kuna wimbo ulikuwa unaimbwa kwamba wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima, siku moja watakusalimia kwa heshima. Umewahi sikia huo wimbo? Lakini usipofanya maamuzi ya busara leo hii, ufanye maamuzi ya kipumbavu na kishenzi, hao wanaokudharau siku zijazo watakuelekezea kidole, waseme tulimwambia, tulisema hawawezi, tulisema hajielewi, tulisema hata hajui anakoenda.
Kwa sababu hujafanya maamuzi ya busara. Lakini ukifanya maamuzi ya busara leo hii, wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Tuko pamoja?
Amina.
Vijana wenzangu, kesho yako inaweza ikawa na manufaa iwapo utaamua kuitengeneza leo hii. Na tunaambiwa, kwa Kiingereza wanasema life is full of choices, but some choices are full of life. Maisha yamejawa na maamuzi, lakini kuna maamuzi mengine ambayo yamejawa na uhai. Mnaelewa hayo maneno? Kila siku unachagua kufanya moja au mbili au kutofanya, si ni kweli? Lakini kuna maamuzi utakayofanya kati ya hayo ambayo yatakupa uhai ambao unapendeza. Nataka nimalizie kwa sababu leo haikuwa siku ya kwangu. Naomba nimalizie kwa hii story moja. Nikafungua kiganja changu, kipepeo akapaa akaenda akiwa hai. Ni kweli sio kweli? Na hivyo ndivyo maisha yako yalivyo na maamuzi yako. Maisha ya kesho yako yamo mikononi mwako. Kwa maamuzi ya busara, maamuzi mema, maamuzi ambayo ni ya kutafakari, yanaweza yakakujaza uhai na yakakupa sababu ya kupaa na ya kuishi maisha yanayo na furaha. Lakini ukifanya maamuzi mabaya ya kipuuzi, unayafinya maisha yako na unayatoa wewe mwenyewe tu. Sio wale wanaokuzunguka, sio umaskini unaokuzunguka, sio situations ambazo zinakuzunguka, lakini moyo wako na maamuzi ya kwako. Ukifanya mabaya, uingie katika mahusiano ya kipumbavu, uingie katika maushirikiano yasiyo na busara leo hii, kesho utavuna hayo matunda na utajutia maisha yako yote. Useme laiti ningejua, laiti Naomba hilo neno tulikomeshe leo hii kwa maamuzi yako, kwamba hatutasema hiyo kwa sababu leo hii tumejua, tumejifunza na tutatimiza na tunainuka.
ningejua.
Tumsifu Yesu Kristo.